KTN, Nairobi.
Naam, sasa tuangazie masuala ya afya. Muungano wa wanasaikolojia umeitaka taifa kwa ujumla kuangazia na kulipa kipaumbele suala la afya ya akili, wakisema kwamba kuna haja liangaziwe kwenye maeneo ya shule, vyuo vikuu na kwenye mashirika mbalimbali. Ni jambo ambalo limehimizwa pia na viongozi mbalimbali ambao wanasema kwamba ushauri kuhusu afya ya akili unafaa kuwa kwenye maeneo ya umma ili kupambana nalo, kupunguza matukio mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza. Muungano huu umeshiriki kwenye matembezi kutoa usia kuhusu matatizo ya afya akili na kukomesha suala la kujitoa uhai.
Without good mental health, there is no human being. Once you get into a problem and you don't talk about it, it grows slowly by slowly and it becomes an issue.
Your life is your life. You don't need to have pressure influencing you to destroy your mental well-being. And we encourage our men to make sure that every life we live is a decent life.
Are they going through financial crisis? Those kind of issues, they make people start developing mental illnesses.
They need to engage in more evidence-based interventions, enhance research.
Huenda shule moja ya msingi katika mji wa Diani kwenye kaunti ya Kwale iliyofadhiliwa